Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo kiongozi wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga kwa mara nyingine ameweza kujitokeza na kumshambulia aliyekuwa naibu wa rais hapa nchini Kenya, namzungumzia Rigathi Gachagua. Kulingana na Raila Amolo Odinga ambaye aliweza kuzungumza kwenye hafla moja ambayo ilihudhuriwa na viongozi wa dini ya Kiislamu, aliweka wazi kwamba sasa Raila Amolo ama aliweka wazi kwamba Rigathi Gachagua ni mojawapo ya viongozi ambao waliweza kumpiga vita 2022, lakini sasa anasema kwamba hatakubali kuweza kudanganywa na Gachagua, wakati ambapo Gachagua sasa anamtaka Raila Amolo Odinga aweze kujiondoa ndani ya serikali ili aweze kuungwa mkono mwaka 2027. Hata hivyo, Raila Amolo Odinga ameendelea kuwasuta Wakenya ama baadhi ya wale ambao ni Wakenya na pia wale ambao ni viongozi wa kisiasa, akisema kwamba wakati ambapo yeye alikuwa anaumia kuna wale ambao walikuwa hawamuungi mkono, na sasa yeye vile ameingia ndani ya serikali kuna wale ambao wanasema kwamba sasa ameweza kudanganywa. Lakini Raila Amolo Odinga ameweka wazi kwamba yeye hajawahi danganywa na yeye anajua vizuri kwamba ameweza kuchukua hatua nzuri. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba Raila Amolo Odinga ameweza kujichanganya kisiasa na huenda amemalizwa mara moja kisiasa baada ya kukubali kufanya kazi na Rais William Ruto. Hebu tuweze kumsikiza tu Raila Amolo Odinga akiweka wazi mambo haya.
Hatua ambayo tumechukua tunayajua. Kunataka kuelekea vile vile tunajua. Kuna wengine ambao wanaambia sisi tuingie pande nyingine, hiyo ni mzuri, lakini nasema bwana, jana wewe ulikuwa unasema sisi ni nyang'au, leo wewe unatuambia sisi sasa leo tumekuwa malaika, tumebadilika, tumekuwa kutoka nyang'au tulikuwa malaika namna gani? Kwa hivyo sisi wenyewe hatuwezi kudanganywa, tunajua pale tunataka kwenda. Naambia watu wetu wasimame imara, nina hakika tutafika, nina hakika tutafika, lakini hatutaki unafiki ya mtu ambaye anasema hapo mimi tumeweka mtego. Mtego, Waswahili husema mtego wa panya ushika waliomo na siokuwemo. Sasa wale ambao waliweka mtego ndio mtego umewashika. Sisi tutaenda pamoja. Ama